Na walipotupa pale katika tanuru ambalo lilikuwa limeongezwa moto mara saba, Nebukadneza alishangaa sana. Angalia kitu ambacho kinafanyika. Verse 20, 26. Yeah? No, 24. 24 alafu tumalize pale. Ndipo Nebukadneza akastaajabu, akainuka kwa haraka, akanena, akawaambia mawaziri wake, je, hatukutupa watu watatu hali wamefungwa katikati ya moto? Wakajibu wakamwambia mfalme, kweli ya mfalme. Akajibu akasema, tazama, mimi naona watu wanne nao wamefunguliwa. Haleluya! Kitu ambacho mtu wa nne alifanya, minyororo ambayo kina Shadraka, Meshaki na Abednego walikuwa wamefungwa, vile ambavyo walikuwa wamefungwa katika mikono, hati ndo wakitupwa pale kwenye tanuru la moto wachomeke sawasawa, bila kujipigania, bila kufanya kitu. Mtu wa nne ambaye ni Mwenyezi Mungu akaingia pamoja nao katika tanuri la moto, akawafungua vile ambavyo walikuwa wamefungwa, na akawatembeza katika moto wakiwa wazima wazima. Nebukadneza alishangaa, ni nani ambaye amefungua hawa mikono yao? Nani ambaye amewafungua? Maana tulikuwa tumewafunga. Haleluya! Niko hapa niseme, wakati ambapo mtu wa nne anatembea pamoja nawe, anafungua minyororo ambayo wamekufunga katika tanuri ambalo wamekutupa, anaingia pamoja nawe, anafungua minyororo, anafungua vitu ambavyo wamekufunga, anakufungua mikono, anakufungua na miguu, anakuset free. Unatembea ukiwa free mpaka Galilaya. Haijalishi wataongeza moto kiasi gani, ili mradi mtu wa nne ako pamoja nawe, atakukinga, atakuzuia, utatoka pale bila hata kunuka moshi katika jina la Yesu. Leo hii uko katika moto gani? Mfalme Nebukadneza amekutupa katika tanuri la aina gani? Wameongezea moto kiasi gani? Ninatamka baraka ya mtu wa nne. Leo hii labda unaenda kwenye board meeting, umeambiwa kuja ujielezee. Unashangaa, jamani, Eva, mimi nitajielezea namna gani? Hey, niko hapa nikwambie, wewe ambia mtu wa nne, ingia pamoja nami katika hiyo board meeting, ingia pamoja nami katika mkutano. Mtu wa nne, kaa pamoja nami. Wacha nikwambie, watastaajabu. Mtu wa nne anafanya watu wastaajabu.